Kwamba Ukraine itapokea zaidi ya ndege 60 za kivita chapa F-16 kutoka Uholanzi na Denmark kwa dhima ya kulisaidia jeshi la nchi hiyo kulinda anga yake dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Hayo yametangazwa wakati wa ziara ya ghafla ya Rais Volodymyr Zelensky kwenye mataifa hayo mawili yaliyo wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Rais Zelensky aliyekuwa mjini Amsterdam, Uholanzi jana Jumapili, na baadaye akasafiri hadi nchini Denmark ambako kwenye mataifa hayo yote mawili alikuwa na mazungumzo na mawaziri wakuu. Ziara hiyo ambayo haikutangazwa ilifuatia ile aliyoifanya nchini Sweden siku ya Jumamosi. Matokeo ya safari hiyo ni ahadi kutoka Uholanzi na Denmark ya kuipatia Ukraine ndege mamboleo za kivita chapa F-16. Ndege hizo zinazoundwa na Marekani ni miongoni mwa zile zinazotumia teknolojia ya juu kabisa na zenye uwezo mkubwa wa kivita. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte amesema nchi yake itatoa ndege 42 zitakazopelekwa Ukraine baada ya marubani wa nchi hiyo kukamilisha mafunzo ya kuzirusha. Tarehe kamili ya kupelekwa ndege hizo za Uholanzi bado haijawekwa wazi. Baada ya kutumia saa chache nchini Uholanzi, Rais Zelensky alielekea Denmark alikopokea ahadi nyingine ya kupatiwa aina hiyo ya ndege kutoka kwa waziri mkuu wa taifa hilo Mette Frederiksen kama msaada wa ziada katika vita vinavyoendelea.
We also know that you need more. And that's why today we announced that we will donate 19 F-16 fighter jets.
Tunafahamu mnayo mahitaji makubwa, na ndiyo maana leo tunatoa ndege 19 chapa F-16 kwa Ukraine pamoja na Uholanzi.
Together with the Netherlands, we are the first country to make a solid and concrete commitment to donate fighters.
Tunakuwa nchi ya kwanza kutoa ahadi ya uhakika ya kukupatieni ndege za kivita kutoka mataifa ya Magharibi, na tuna matumaini wengine watafuata.
And hopefully others will follow now.
Duru zinasema sehemu ya ndege hizo za Denmark zitapelekwa Ukraine kabla ya mwishoni mwa mwaka 2023. Katika miezi kadhaa sasa, Rais Zelensky amekuwa akirai mataifa ya ushirika ya magharibi kulipatia jeshi lake msaada wa ndege za kisasa za kivita, hususan F-16 kuliwezesha kuilinda kikamilifu anga ya nchi hiyo. Hata hivyo, Marekani iliweka kizingiti kwa taifa lolote kuipatia Ukraine aina hiyo ya ndege, ikihofia kuutanua mzozo unaoendelea. Ni siku chache pekee zimepita ndiyo Washington iliondoa zuio lake na kuruhusu nchi yoyote inayoweza kuipatia Ukraine aina hiyo ya ndege, basi mlango uko wazi. Na kwa hakika ahadi za Uholanzi na Denmark zimemfurahisha sana Rais Zelensky. Urusi kwa upande wake bado haijasema lolote juu ya tangazo hilo la Ukraine kupatiwa ndege za kisasa, lakini mnamo mwezi uliopita waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisema nchi yake itazingatia kuwa imo katikati ya kitisho cha nyuklia iwapo mataifa ya magharibi yataipatia Ukraine ndege chapa F-16. Lavrov alisema pindi washirika wa Ukraine watafikia uamuzi wa kutoa msaada wa aina hiyo, Urusi haitapuuza uwezo wa ndege hizo kubeba silaha za nyuklia, na kwa hivyo Moscow italizingatia hilo kuwa kitisho cha wazi cha nyuklia.